Parapanda.
Asante sana fund manager, chairman wa CDF, chief, wazee wa nguvu, wamama wa nguvu, masingle mother mko na masingle father hakuna? Hatutaenda zaidi, manake tukipitisha hapo itakuwa ni siasa. Kwanza kabisa nataka kuwashukuru wazee na vijana wa hii mtaa, manake wengi wamekuwa wakifanya kazi ile na wamekuwa wakifanya, na ni kazi ya busara, ni kazi ya kujitolea, na sisi tumekuwa na structure na order. Ni ile tu saa kidogo tukashikana pamoja tu harmonize, ndio tuweke effort zote pamoja. Nimesikia watu wamezungumzia mambo ya basari, kuna shida, si ni kweli? Lakini unajua wakati huu tumesema tunataka kuweka mambo kwa usawa, hatutaki kuweka siasa tuseme ati sijui wala huyu hakupewa juu hapo wa Bena sijui wa nani. Hatutaki kuweka siasa kwa mambo ya shule. But ni vizuri tuelewane saa hii. Maanake kwa hizo mitaa zote, Harambee Ward, Maringo Ward na Viwandani, sijasikia complain. Complain nimesikia tu hii ward pekee yake. Nataka ile complain zote watu wanaweka, nataka nipewe hiyo kazi, mimi ndio nitaangalia. Lakini kama huko umeapply form, manake nitaangalia hizo form zilikuwa na serial number na nani alipewa, akapeleka wapi, akarudisha wapi, nitaiangalia. Na msikubali kunifanyisha kazi, utakuja kupatikana labda wewe nao uko na makosa. Tunajua nataka tuelewane, si ni kweli? Manake hiyo jukumu nitaangalia kila mtaa, tunajua form zilikuwa ni ngapi. Ile iko haziwezi toshea kila mtu, but tunajaribu kubalance. But kama uliapply na ukafuata hizo stages zote, lazima tuangalie tujue shida iko wapi. So makosa ikiwa mimi ndio nitaona, lakini makosa ikiwa kwako na wewe pia ukubali makosa na usimame uambie watu pole kama pia ulikosea, si ni kweli? Na nimesikia zile mambo umezungumzia hapa ni mambo mengi sana, but nadhani ile shida tuko nayo zaidi, maybe hatujai kuwa na fursa kama hizi za CDF kuelimishana kwanza, maanake hiyo ndio muhimu, ndio tujue CDF inafanya kazi gani. Maanake kazi ni mingi na najua mashida tuko nazo, matatizo ni chungu mzima, but lazima tujue CDF ni gani inaweza fanya, ni gani iwezi fanya, si ni kweli? Na mimi wale wote wamechaguliwa, be it ni governor, MCA, senator, wote tunafanya kazi pamoja. Tunaelewana? Tunafanya kazi pamoja, na ndio tusiwe this time tusiwe kusema hii kazi haikufanyika juu nani hatuko tunasikizana, sijui nani hatuko tunafanya nani. Nyinyi kama wakubwa wetu, nyinyi mnataka kuona kazi imefanyika. Kazi yetu si kujua nani alikuwa anafanya kufanya hii ama nini, lakini zile nimechukua hapa nitaangalia. Kuna zile area zingine kama mambo ya maji tulisaidiana kidogo, manake unajua pia square hiyo imekumbani ya county, but tutasaidiana. Kuna ile block tulianza na tukafanya kazi vizuri sana na maji ikapatikana, block A na Z, si ni kweli? Lakini kabla tumalize, unajua pia nyinyi mnapenda siasa sana watu hapa. Siasa, siasa, siasa. Sasa mradi kwanza ikapitia kidogo, lakini itaamka ile tunasema itakuwa ni loaded sasa. Tumalizie. Lakini na nyinyi pia mpunguze siasa kidogo, kama namna gani? Ni kweli ile iko, tuko na mashida mingi. CDF mara mingi hatuna pesa mingi, but it's a project yetu, ni project. Kama vile mnasema mambo ya insecurity, chief, unasikia na wewe useme uko na insecurity wewe, lakini unasikia wakaaji wanalia wanasema kuna insecurity. Ha? Na chang'aa. Chang'aa iko. Chang'aa iko hapa. Hapa hapa. Haya. Hiyo nitaongea na wahusika tulete pia handcuffs law sasa. Maanake naona si mambo ya wale wanaendesha magari. Hata wale wanatembea kwa mguu pia waangaliwe. Ndio masaa ya kufanya kazi, watu wafanye kazi. Tutaona hiyo mambo sasa. Watu wanatembea Najua frustration ziko, najua frustration ziko, wenyewe hakuna ajira na mambo kama yale mengine, but naambia pia maboys, wenyewe mnaniangusha pia, tupunguze hii kitu polepole, ama namna gani? Tuipunguze. Na si hapa peke yake, ni kila mahali nikienda, hata Baha kuna wengine nilipatia hata zawadi, nikawaambia nyinyi vijana, nataka ule atakuwa naoa akuje, nitakuwa nampatia kafurushi kidogo. Sasa niko na miaka 4, vijana hata hawaoi. Sasa mimi nakuja hapa kuelekea saa ngapi? Eh? Lakini hiyo iko kwa CDF, hiyo tutakuja kuzungumzia siku yake. Bali mavijana yenyewe mnaniangusha sana. So mambo yetu ya CDF ni ile mambo ya insecurity. Ni kama zile stima tumeweka hapa Makongeni, High ile kubwa kabisa. Once tusha install hizo stima, mambo ya kulipa bili inaingia upande ya county. Na ndio lazima tufanye kazi pamoja, tunaelewana? So sisi ni kuweka infrastructure, naye county pia inachukua zile mambo zingine. Ukiangalia kama sasa hapa tunatengeneza ukuta Kaloleni, lazima pia tunapatiwa idhini na county, manake kila kitu iko kwa hii county, lazima county pia wajue nini inaendelea, watupatie design na wakuje wakague, waone ukuta inajengwa sawa sawa, tunaelewana? So lazima tufanye kazi pamoja. Nimesikia mambo ya dispensary, kweli nimesikia hapo kuna shida, especially mambo ya madawa, but pia nyinyi kama wakaaji, nataka pia msome ile katiba. Usiseme ati juu baba alisoma akasema ni nzuri na useme ni nzuri. Tunataka tuisome, na hiyo katiba imewapatia nguvu mingi sana, especially raia wa kawaida. Imetupatia nguvu mingi sana. Uko na haki ya kupetition serikali, uko na haki ya kupetition bunge la kaunti, na mnaandika tu barua watu kama 10, mnaandika tu ni open letter, mnaandikia speaker au mnaandikia governor kama petition, na mnapeleka barua inasainiwa. Tunaelewana ya kusema zile mambo umeniambia, kwa nini nyumba za serikali, hospitali imebadilishwa ikakuwa nyumba. Tunaelewana? So mkishaandika hiyo petition, ingine mnaleta through mimi, ingine mnaweza pelekea through MCA, ingine mnaweza andika direct. Si lazima hapo uhusishe ule kiongozi, maanake saa zingine wengi watasema hatupatani. But unaandika direct inaenda kwa county, unaandika direct inaenda kwa National Assembly, na within 21 days kikatiba lazima ujibiwe. Unaelewa? Within 21 days, na hiyo iko kwa katiba. So hiyo ni nguvu moja tuko naye, lakini watu wetu wa Makadara pia tunapata watu bado tuko kwa ile analog, hatujiamini. Umeelewa? Hii serikali na katiba inasema nguvu ya kutawala kwa hii nchi iko mikononi mwetu, lakini usiweke porojo. Lakini mambo kama hizo za hospitali lazima tuitishe, manake ni haki. Unaelewa? Ndio tujibiwe. Sasa uko na fursa, ukiandika hiyo petition uko na fursa, gavana anakuja hapo, ule minister wake wa health na ule mwingine wa Lanza anakuja hapo, wakisoma zile statement walikuwa wanasoma kitabu, unamwambia hapana, mimi niko Kaloleni, na sasa hivi tukienda Kaloleni tunaona vile mambo hii. So hiyo ndio ile mambo imekuja, manake mwananchi alikuwa anaumia sana. Unapatiwa ripoti inasomwa na kizungu mingi sana uelewi, alafu mambo imei. Lakini sasa unaingia kwa kipindi ya maswali, unamwambia maswali na unaenda pia na picha, unasema ndio hizi. So at least tutafuatilia hizo, na nyinyi pia mfanye hiyo jukumu, si ni kweli? Alafu tusaidiane, tunaona kazi itakuwa rahisi. Mambo ya zile project tumesikia, mambo kama ya barabara, but zile set tunapata za CDF tunaelewa pia area ni kubwa, si mtaa peke yake, lakini vile tumesema hapa leo ilikuwa ni mkutano ya kuja kusema maoni zote tunaziweka hapa. So sisi naye kama tukiingia kwa ofisi ni kufanya costing, kuangalia ile tumesema. Kama sasa hii hall, hata sikusikia mtu akizungumzia mambo ya hii hall. Na unajua hii hall yetu ya nguvu sana, eh? Ni hall nimeshaikuja hapa, ni hall naijua ilikuwa hall ya nguvu kabisa. Tunafaa kuona hizi hall zetu zimerudi kwa ile hali ilikuwa pale awali, si ni kweli? So leo ilikuwa mambo ya kuzungumza, manake sasa unaweza sema uitishe kile, useme hii, uitishe hii, but baada ya hapo tunaenda leta sasa, tunaleta expert ndio wanafanya cost, wanasema kukarabati hii hall na mambo zingine Kuweka kama ukuta tuseme St. John inagharimu hizi pesa. So ndio kwa ile budget tuko naye tuone ni gani tunaweza fanya, ni gani hatuwezi. Tunaelewana? Na sasa pia nyinyi pia sasa tuko na fursa ya kuulizana maswali. Maanake leo nimekuja hapa, tukipatana lazima pia mnakuja mnaniuliza hata kwa ofisi. Ile mambo tulizungumzia imefikia wapi? Komiti imeiona. Pia nyinyi mko na haki ya kuuliza. Sasa ndio tuwe na engagement, tusikae tena tunangoja sijui miaka 5. Hiyo wacha miaka 5 ishe tutaonana. Ile tutaonana tu miaka 5 tutaonana. Hata ule mwingine atakuja. Hata ule mwingine atakuja. Kama hautakuwa unaenda kwa ofisi, unangoja wewe kazi yako ni kungoja miaka 5, utakuwa unangoja miaka 5, unangoja ingine 5, unangoja ingine 5. Si ni kweli? But ofisi za serikali lazima tutumie mambo ya ofisi za serikali. Na ofisi ya serikali lazima uingie kwa, lazima ubishe milango. Ofisi tumefungua. Lakini hapa ni watu wachache wanakuja kwa hiyo ofisi. Ni wachache. Na mimi najua wale wamekuja, ni wengi wale walikuja. Maanake walikuwa wanafuatilia hata hizo mambo za basari. Walikuwa wanafuatilia na wanaangalia kwa ofisi, wanaambia ile nini yako iko wapi? Wanasema nataka kuona imefika stage gani. Maanake ni haki yako. So wale walifuatilia wengi hawako kwa complain. Si ni kweli? Ndio ofisi iko pale na uko pale uhudumiwe. Maanake hiyo ofisi inalipa na pesa zetu. So haja gani ukae kwa nyumba? Si unapitia tu pale unauliza maswali. Unataka kujua nini inaendelea ama namna gani? Na ukiitishwa pesa unipigie simu nikupatie hiyo pesa tujue nani anaitisha pesa kwa ofisi ama namna gani? Ha? Basi ni ofisi. Juzi nimesikia pia amechanganya hapa pia mambo hata za Uwezo Fund. Umeziweka kwa mambo za CDF. Watu wa Uwezo Fund walikuja hapa juzi. Nasikia hata walipata sijui watu watatu hapa. Lakini sasa hivi ukiulizwa mtasema hata mjaiona hao watu, hata hawajai kuja. Si ni ukweli? Hamjai waona. Hata hamwajui. Lakini wenyewe walikuja mpaka unajua, acha niwaambie, raundi hii kuna mambo mengi sana kwa serikali. Mambo mengi sana. But usipoenda kwa ofisi yenyewe tutaumia. Manake ukienda kwa ofisi kuna ile masharti tunaambiwa. Ambiwa fanya hii, chukua hii document, fanya hii. Na ni process, manake pesa ya serikali lazima tena iwe na utaratibu ile itafuatilia. Sema namna gani? Mimi nikija hapa nikwambia nakupatia uwezo, pesa ya uwezo nitakuwa nakudanganya. Lakini ukija kwa ofisi utapata maofisio, watawaambia, watawaguide na hiyo pesa utapata. Si ni kweli? Lakini lazima ukuje kwa ofisi. Hata hapa kwa hii mtaa najua hata hamjui nani representative wenu wa Uwezo. Ha? Si mnaona sasa? Sasa hiyo ndio inaitwa siasa. Haya, wacha nimwambie asimame aonekane tu. Representative wenu wa Uwezo Fund. Mnamjua huyu? Huyu ni mtu wa mtaa? Ni wa hii mtaa ama ni wa ushago? Eh? Anyway. Haya, yeye ni Uwezo Fund, lakini sasa hivi simuulize hizo maswali, maanake pia maswali tutaulizwa kwa ofisi. But tumejaribu kuweka watu wa mtaa wale mnaweza patana nao kwa urahisi. But pia nyinyi na nyinyi mchangamke kuja kwa ofisi. Nimesikia mambo kama ya especially education. Na nakukubali rafiki yangu pale Kidero. Wamefanya kazi nzuri sana. But ni aibu Makadara, tukiwa shule ilikuwa inaongoza Nairobi inatoka Makadara. Shule ya mwisho Makadara. Ile ilikuwa hapo karibu na hapo hivi. Eh? Haziachani sana. Kutoka Joseph Afundo. Hii ingine hapo naona sijui Makongeni hapo, Kaloleni Primary, St. John, unajua? Hazileti picha mzuri ama namna gani? Tujaribu kusaidia watu wetu. Hakuna kitu ya maana tunaweza fanya kama si masomo. Maanake hiyo ni muhimu. Masomo ni muhimu na naomba kama wazazi tuichukulie muhimu. Basari tutajaribu iwezekanavyo, wala tutapata kwa njia ya usawa na bila kutumia ukabila. But na nyinyi pia lazima pia mrekebisha mahali kuna shida, especially mambo ya masomo. Pesa mingi tunachukua pesa mingi tumeipeleka kwa kujenga kama ni ukuta, Kujenga choo, kurekebisha madarasa. So hizo ni pesa mingi sana tunatumia, lakini pia tunataka pia kuona pia watu wetu. Na pia naye mzazi amejikaza kidogo at least watoto wasome, ama namna gani? Unaelewa? Mambo ya siwa na hiyo tutaongea na wale wanahusika. Mambo za soko pia tutaongea na wale wanahusika. Ha? Hata hiyo ya kubomoa pia tutaongea na wale wanahusika ndio tujue shida iko wapi. Bati yetu hapa ni miradi. Mavijana pia nimesikia wamezungumzia mambo kwa CDF. Tuko na sekta inaweza angalia vijana waende training na zile short courses kama ni za kompyuta ama ni catering na mambo kama yale mengine, si ni kweli? Lakini kama hamkuji kwa ofisi, mtawapatiwaje hizo? Mtaendaje hizo training? Mtapelekwaje? Mtapelekwa eh? So hiyo ni jukumu, ni point, maana hizo pesa ziko na msipokuja ati hapo, mimi naona nikaa hata hii tumbo yangu inaweza kuwa kubwa, inaweza tosha hizo pesa kama mzitaki. Kama naona gani? Vijana, nimesikia swali amezungumzia mambo ya hizo mambo za uniform za garbage collection, wheelbarrow nini, uniform pia hizo kwa CDF tuko na percentage ya mambo za environment pia iko kwa CDF. Lakini kama groups hazikuji kusema sisi ndio kikundi ya Kaloleni, sisi ndio kikundi ya Makongeni inafanya usafi, hata uniform hata overall tukiwa nazo tutapatia nani? Tutapatia kweli? Zitabaki tu pale pale ama zote tutapeleka ile zingine? Na mimi nitawachallenge vijana, niwaambie wachache, kesho tunaenda viwandani kwa mkutano kama hii, na ninaweza taka pia hata wamama na wale wengine, mkipata nafasi kujeni twende viwandani, muangalie zile groups ziko pale. Yes, mazingira yao ni duni, but zile activities wana request na zile vikundi wanafanya, especially hata wamama na vijana, zile vikundi wanasema, zile vitu wanaitisha. Mimi nikienda viwandani sijaisikia wakiniambia wanataka hata garbage, wanataka hata ndoo ya kuosha gari. Hizo miradi waliachana nazo kitambo kabisa. Sasa wanazungumzia mambo ya miradi za pamba. Unaelewa? Na mimi nataka mnichallenge. Mimi nataka mnichallenge, nataka mnichallenge kwa miradi za nguvu. Unaelewa? Miradi ile kikundi tutasaidia, hata kama ni hii mtaa, tuseme tutasaidia vikundi mbili peke yake. But hizo vikundi mbili tumemalizana nazo, ndio mwaka ijao tuweze kusaidia tena vikundi zingine mbili tumalizane nazo. Ama namna gani? Hatutaki tunafanya ile miradi, kwani ile mradi tunafanya leo, vijana tunawafanyia hiyo kazi saa hii tunafungua sijui kawashi ya nini hapo. Next year bado tunakuja, watatu wamekufa na pneumonia. Tena hiyo mwaka ingine tunakuja tena kwa miradi kama hizo. Unajua tunataka kubadilisha, si ni kweli? But na wachallenge kuja na miradi, na miradi ni mingi sana za kufanya. Tuko na opportunities mingi sana za kufanya. Mkitaka watu wa kuwa train, gava imetupatia watu wa kutrain watu.